Tuko na mgeni wetu studio time hii. Kabla hatujagonga dongo letu la leo, pia ni time ya yeye kuweza kujitambulisha kwenu ili mpate nafasi ya kujua ni nani na kwa nini amekuja studio kwa siku ya leo.
Yo, this is your boy King Sure, Mr. SMC, mwanamuziki wa Bongo Flava.
Alright, true that, true that. Dondoke na dongo la leo.
Naye. Yaani dongo langu leo naomba nieleze ni full catching.
Alright, don't sketch sana lakini.
Catching lazima. Kuna watu wanapenda kuchukulia poa kazi za watu.
Sio sana.
Watu ambao hivi unajua kuna watu wanapenda kuchukulia poa kazi za watu. Unaelewa? Mimi kusema kweli, mimi kama mimi naonaga sana huruma wale watu ambao wanafanya kazi juani. Sana sana kwenye mji kama wa Dar es Salaam, unakuta mtu anatembea juani masaa yote, anatembeza biashara yake, let's say biashara hata ya kuuza kahawa, anatembea na jiko la moto, anatembea na kahawa ya moto kwenye jua kali ili apate riziki tu ya kuuza kikombe kimoja shilingi 200, alafu bado unakuta kuna mtu bado anamtapeli ama anamwambia tena nipunguzie bei. Hivi kweli seriously, mtu amekaa juani, amepigwa na hili jua, anatafuta tu riziki yake, alafu unaanza kumwambia labda nipunguzie bei ama sijui unamtapeli ama vitu kama hivyo. Ama mtu tu sio lazima iwe kwenye jua ndio uone scenario kwamba inasikitisha, lakini kazi ya mtu tu, as long as someone is actually putting an effort kwenye kazi anayofanya, hautakiwi kumtendea vibaya, kumtapeli, kumdhulumu pesa yake ama kumchukulia poa kwa sababu zako tu binafsi ama vitu ambavyo unahisi kama huyu mtu yani si hisi kama kazi anayofanya inakuwa ni sawa. Mi issue imenitokea honestly jana. Seriously, like yesterday. Kwa wale ambao waliokuwepo wakaona scenario well and good, spread the word. Lakini kuna watu wanapenda kuchukulia watu wengine poa sana. Alafu ubaya ni kwamba wale watu ambao wanachukuliwaga poa ndo wanafikaga mbali sana in life. So it is what it is, man. Usichukulie poa kazi ya mtu, jasho la mtu waga linasikikaga, Mungu analisikiaga jasho la mtu kwa sababu amefanya kazi kwa bidii, unaelewa? Aye.
Alright, true that. Yo, King Sure, you are back again ndani ya 5SELEKT.
Yeah. Of course, yeah.
Umetisha sana bro. Ni nini ambacho kimekuleta safari hii ndani ya 5SELEKT?
Na video mpya sasa hivi tayari nishaiachia, nimemshirikisha Jmo, inaitwa Roho Yangu. So yeah, hicho ndio kitu ambacho kimeleta.
Apparently ninachosikia hii ngoma umefanya remix. Lakini ukatokea wewe na J Mo baba la baba.
Jmo.
Mwana yule mwingine nimesikia stories za chini chini umemchinja juu kwa juu kwamba kutakiwa kuwepo. Why?
Wizi ni mwanangu sana, yani ni mtu ambaye mara nyingi ninavyokuwa studio kuna ngoma zangu karibu zote ambazo nazifanya huwa ni watu ambao wanakuwepo. So wakati napata idea ya kufanya remix na Jmo, nilimwambia kabisa nataka nifanye ngoma na Jmo kwa sababu najua kabisa nimechelewa kuachia video. Na mara ya kwanza nilishatangaza kwamba nitakuwa naachia video kila baada ya mwezi na nusu, yani audio na video mwezi na nusu. Lakini audio ya Roho Yangu niliachia mwezi wa 12, afu then mwezi wa 3 ndo niliachia video. Umeona? So nikamwambia nataka nitengeneze kitu ambacho mtu akiona anaona kabisa kwamba do King Sure alikaa kimya, ila alichokuja nacho kweli sisi tunaona kabisa kaja na kitu. So nikamwambia kwamba nataka nimweke Jmo, yeye mwenyewe akanishauri kwamba kweli Jmo atatisha kichizi, unajua zile. So Jmo akafanya.
True that. All right.
That's right. More stories coming your way kutoka King Sure, Mr. SMC, lakini this time tunaenda kwenye short break.
We're back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Na kukumbusha tu kwa yule ambaye ameamua kubaki kule unakuwa na fail kinoma, kwa sababu sisi tumeamua kubaki mule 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 mule, yani mpango mzima na Vodacom, kwa sababu Voda wanahakikisha kwamba kila Mtanzania anakusanya tuzo points zenye thamani ya bilioni 1 pale tu unapofanya miamala kupitia M-Pesa, yani nyota 150 nyota 00 reli. Unasubiri nini? Au unaweza ukapakua application ya M-Pesa ukafanya miamala tofauti, ikiwemo kununua vocha, kutuma pesa au kupokea pesa au kutoa na kupokea pia, vitu vyote vinawezekana. So fanya hivyo chap chap right now ili uweze kukusanya tuzo points zako nyingi sana. Yajayo yanafurahisha. Je, uko tayari? Easy.
Mi swali langu ni kwamba kwa nini baada ya kufanya remix hauja-identify nyimbo yako kama remix? Yaani mtu akiangalia video yako kwa mara ya kwanza hawezi kujua kama hii ni remix. Kwa nini imekuwa hivyo?
Kwa nitoe koti kabisa kwanza.
Kwamba
Kwamba swali zito.
wageni kama hao jamani, ma producer tusiwaruhusu kwenye show.
Okay. Kwa nini nimetoa ngoma kama sijaiandika remix? Ni kwa sababu nimesema kabisa kwamba sikufanya video ya Roho Yangu. Nilikuwa nataka ije kwa tofauti kwamba hii tu ihesabu sasa ndo yenyewe iliyokuwa inatakiwa kutoka. Unajua kutokana na vile hata ukubwa ambayo watu wameipokea, vile ambavyo nimepata nafasi kwa watu wengine ambao sikuwahi kupata before. So nikasema kwa sababu hii ni ngoma ni kubwa na naamini kwamba Jmo kuna sehemu ambayo mimi atanipeleka, basi haina shida kwamba mimi niache hii ndio iwe Roho Yangu official.
Yeah.
Okay. Mimi natamani kujua pia na sidhani kama tushai kuuliza hili swali toka interview ya kwanza mpaka leo pia. Mustafa Matola. King Sure. Hii King Sure inatoka wapi? Aka jina lako halisi ni Mustafa Matola.
Nice question. King Sure ni jina ambalo mimi nimepewa nyumbani kabisa. Ndio maana hata ukija kwetu sasa hivi ukiniulizia kwa jina langu, watu watajiuliza mara mbili mbili kwamba huyu kwa nini amemuulizia kwa jina lake? Unajua zile, kwa sababu watu wengi wanajua King Sure.
Utakuwa unataka kwenda polisi.
Yani King Sure ni jina ambalo limetoka nyumbani. Mzee wangu mimi alikuwa anaitwa Sure Boy. Yaani ulikuwa ukimtafuta lazima uulize Sure Boy yuko wapi? Unajua zile ndio unampata, lakini ukiulizia kwa jina lake huwezi kumpata. So wakati mimi nimezaliwa, kwa sababu nimefanana sana na babangu, wakaniita Sure Boy, Sure Boy, Sure Boy. Nilivyoanzaga issue za usanii nikaa natumiaga Sure Boy. Zamani sana nishakufanya usanii, lakini ule wa kitotototo, si unajua zile hivyo. Then after nilivyokuja kwenye media nikasema nikitumia Sure Boy, kuna Sure Boy mcheza mpira, unajua kuna Sure Boy wengine wengi wengi sana. Kwa nini nisiongezee King? Asubuhi tu akili yangu ilikuwa imeniambia hivyo. Nikaongezea King mwanzoni. So nikamwambia nyumbani kwamba nimeongezea King ili ni mwenzi dingi yangu, basi nakuwa jita King Sure. Kwa hiyo jina ndio likawa linakuwa kwa design hiyo.
Unahisi ni kwa nini nyimbo za mapenzi za kulia ndo zinapendwa zaidi kuliko zile za kusema baby nakupenda? Tunakwama wapi?
Sasa hivi mapenzi yamekuwa tofauti sana kwa watu, kwa maana kwamba wapo wachache ambao wanaenjoy mapenzi yao, wapo wengi sana ambao unaweza kukuta mwanaume kasaliti kidogo au mwanamke kasaliti kidogo. Kwa hiyo ni hisia ambayo inatokea kwa kama tukiweka 100%, basi 80% watu wanatendwa, wanaumizwa sana na wapenzi wao. Umeona? Ndio maana unapotoa nyimbo ya kulia inakuwa inamgusa kila mtu. Au wengine waliobaki 20 wao ndo wanaenjoy, yani wanahisi ni sawa. Kwani wewe hujawahi kutendwa?
Unasema?
Na story ambazo pia sisi zimetufikia mezani na tukasema sio mbaya tukifanya interview na yeye tukiachana hii ngoma.
Yes.
Pia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba wewe unafanya muziki ili kukuweka karibu na wale watoto wa kike, kwa sababu ndio maana muziki wako wa kulialia. Tukiangalia pia Instagram ni videos unazopost tu ni za watoto wa kike wakiwa wanacheza nyimbo yako, wakiwa wanaimba nyimbo zako. Is it true?
Sifanyi mziki ili watoto wa kike ni wapate. Kwanza tuanzie hapo, kwa sababu ukitoa huku nyuma ni wapo tu, yani it's wapo.
Unasema?
Yani wapo tu, yani kama ni washikaji zangu.
Yaani wapo vipi yani? Kwamba wewe unawapata tu yani kirahisi.
Ni washikaji zangu. Kwa hiyo hakuna kipya ambacho nitaenda kukipata kwenye muziki. Lakini kuja kwenye swala la kwa nini wanawake ndio wanaonekana sana kwenye video zangu, it's kwa sababu ladies wameamua kunipa support kubwa sana. Yaani nikwambia sasa hivi nichukue simu yangu afu nikuoneshe, utaona video ambazo zimetumwa 20 ni za wanawake, afu wanaume zinaweza zikawa hata 7.
Alafu ngapi? Mbona hizi saba zenyewe hatuzioni?
Kuna roho yangu nimeposti mazee kabisa, hatujaziona.
Okay, sawa.
Alright, what's the best part ya video hii before tuende kuiangalia?
The best part ni ile sehemu nimevaa Dulac afu nimevaa Simba limeandikwa Gucci. Nilikuwa naambia Jmo alivaa nguo nikamwona mbona Jmo kapendeza sana.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo nikabadilisha badilisha nguo nyingi sana. Jmo akaniambia mdogo wangu, yani nyie mnaiga utozi kutoka kwetu. Kwa hiyo sasa hata hivyo uliovaa watu wanachukulia kawaida.
Ah, no, eh.
Nikamwambia mimi napiga rangi rangi afu wewe piga hiyo kawaida tu nani anatokea vizuri.
Okay, true that.
Oh no, man.
Hii ni sehemu ya kuicheki hapa. Kumbuka hii ilikuwa ni original song, baadaye ikaja ikafanywa remix. Jmo Ndimo akaamua kukaa kati. Yeah, this just happened. Guess what? Press play.
Gachi B. Yoga on the beach.
Mo famous. Ukinicheck uta notice niko vibaya, siko poa, nimeno kwako ile mbaya, nimegwaya, usije nifanya nkaja kwa retarded. Nini mbaya? Njoo mama unipe zali la mentali. Wendo yule dem mi nataka niweke ndani, yule dem anafawe na pete yangu kidoleni kama game goddamn, mtoto kiuno feni, stori za jirani me, mtoto kafunzwa ngomani, mi ndo nachotaka. Kaulimbo umeshanasa, umenifanya mpaka nkiona lembo naona takataka. Kufunga pingu za maisha ndo jambo nalotaka, mi na wewe mdogo mdogo, mwendo mbao wezi choka.
Mwenzako niko vibaya, usinifanye nikachizi we mtoto, hebu acha roho mbaya. Mimi niko vibaya, usinifanye nikachizi we mtoto, hebu acha roho mbaya. Kanipanga mara nyingi kasamee, si unajua mikidume na moyo Tena waajabu sana kwenye swala la mapenzi kuyagawa sina choyo, nipate shida kisa mapenzi, kutwa nalia kama somnyamwezi, mwenzako sijisikii kama nataka ishi tena, kukukosa mama sita sili tena, ukisema ujiketo nitakufuata hata saa 9, maana roho yangu kubukuba tena naisi wewe ndo chanzo cha mapigo yangu kudunda mwenzako niko vibaya, usinifanye nikachizi we mtoto, hebu acha roho mbaya. Mimi niko vibaya, usinifanye nikachizi we mtoto, hebu acha roho mbaya.
Naam, design kama hii ngoma imekuwa fupi kutokana tofauti na original song kwamba ni ndefu.
Yeah. Yeah.
Why imekuwa fupi zaidi?
Unajua ukitaka ufanye kitu sasa hivi watu wakitazame vizuri, ni lazima uwape kifupi ambacho watataka kurudia tena. Yaani hizi ni techniques za kibiashara. Kwa maana kwamba mtu akiona ngoma yangu anaona kabisa ni dakika 2 na sekunde 40.
Samahani bro, una ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
3. Tukihesabu na ile ambayo ilikuwa sio official itakuwa ni 4.
Una management?
Na watu ambao wananisaidia kusukuma kazi zangu.
Una management? Inakuwaje unakuwa so deep kwenye swala la muziki wakati tayari una ngoma tatu tu na unapata opportunity pia za kufanya na collab na wasanii wakubwa and ukiwa hauna management? Ni nini ambacho kinakupush wewe exactly?
Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nashinda na wasanii kila siku. Yaani entertainment ndio kitu ambacho kama nimezaliwa nacho, ni kitu ambacho nakutana nacho every day. So wasanii ni watu ambao nakutana nao sana, lakini pia sehemu ambayo mimi naifanyia kazi pia ni sehemu ambayo pia nakutana na wasanii wengi sana. Kwa hiyo niliposema sehemu naifanyia kazi utafikiri wapi pia?
Wanakuja.
Hapa hapa of course.
Hatulipii matangazo, hatulipii
Yeah.
Yeah, okay.
matangazo.
Mention ya show yangu ni hivi.
Yes, hatulipii mention.
Yeah.
So hiyo ndio inakuja ni connection ya kupata wasanii wengine, lakini Jmo kuingia kwenye ngoma yangu ni yeye alipenda sana ngoma yangu ya pili Umenibamba.
Nice.
Akaniambia mdogo wangu, katika list ya ngoma 10 ninazosikiliza ngoma yako pia ipo, kwa sababu ni muziki tofauti kabisa, unafanana na muziki ambao UK wanafanya sasa hivi wasanii wengi.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana napenda kusikiliza hiyo
Oh.
Okay, kila baada ya mwezi mmoja na nusu unaachia ngoma.
ngoma.
What should we expect now?
Oh my God. Hey, mwaka huu tunachia ngoma 15.
E.
Tunachia ngoma 15, video 7, lakini audio zitakuwa zinakuja mbili mbili. Nitapokuja hapa tena nitambulisha video, lakini pia kutakuwa kuna audio mbili ambazo zimetoka. Yaani kuna international pia local nyumbani.
Umetoka.
Kabla tujaenda breaki, King Sure ni mtu wa aina gani?
Okay, great stuff.
King Sure ni Mnyamwezi fulani hivi, mpole sana. Kuna Unyamwezi, asante.
Oh. Naomba tuende breaki. Naomba tuende breaki, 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 breaki. Hapana, kwenye upole naomba tuende breaki.
Welcome back in the building, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Na wewe ukiwa kama Mtanzania ambaye anatumia Vodacom unaweza kujikusanyia tuzo point mpaka zenye thamani ya bilioni 1 pale ambapo unapokuwa unafanya miamala. So epuka sana kutumia pesa cash na nini. Wewe fanya muamala tu kupitia M-Pesa popote pale unapokuwa unaenda ili kuweza kujikusanyia tuzo points nyingi sana zenye thamani ya bilioni 1. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza nyota 150 nyota 00 reli, halafu na kufanya muamala wote au kupakua application ya M-Pesa ili uweze kujikusanyia tuzo points zako. Yajayo yanafurahisha. Vodacom, you know, this is how we do it. Tuko time ya CHEMBA na hii ni time ya kudiscuss topic ambayo iko mezani kwa siku ya leo ikiwa ni very simple. Unahisi ni msanii gani ambaye anakula bata kinoma noma over the weekend?
For me Jmo.
Jmo. Unaonekana una ukaribu sana Jmo bro.
Yeah, kwa sababu yeah, Jmo mimi kwangu ni kama mentor, ni mtu ambaye nakutana naye kila siku, yani every day nakutana naye. Ni mtu, yeah, of course, ni mtu ambaye anakula bata kuna muziki.
Ni mentor wako? True that.
Ni mtu ambaye anakula bata tena, yeye sio weekend, Jumatatu mpaka Jumapili, yani kila siku anakula bata.
Sasa kama ni mentor wako ina maana na wewe pia ni mlabata pia.
Una yeye ni mlabata.
Kiasi. We good, yeah, we good.
Yeah. Yeah, sure.
Sheme.
Mi kabla sijajibu hili swali, hivi Bill Sepenga ni tunamuweka kwenye kundi gani?
Nisepenga tunamweka
Chawa, yule ni chawa.
co-host bana.
Co-host, kwa hiyo sio msanii.
Yule atakuwa yule au kutana batani ni chawa, sio msanii.
Ah, sema kweli, lakini hamna mtu anakula bata kama Bill Sepenga mwanangu. Yaani tuweke
Ah, sio msanii sasa, hana nyimbo.
atakuwa anatoa tu. Sepenga kweli una nyimbo kweli wewe?
Hana nyimbo, hana video, hana movie, hana chochote.
Ah.
Kwa hiyo chagua msanii.
Mtangazaji.
Ni mtangazaji. Ah, mimi wangu Bill Sepenga. Kwa hiyo kura yangu imeharibika, ndio hivyo imeshakuwa hivyo. Bill Sepenga basi, siona mwingine. Wewe?
Ah, mimi Shetta.
Wa kwanza kabisa Sheta nakutana naye kila siku batani. Juxi nakutana naye kila siku batani. Mwingine nani? Chingbiz nakutana naye sana batani.
Biz Gang anakula bata sana.
Kila day.
Yeah.
Kila siku Jumatano katikati ya siku yani.
Anyway, ni wengi tu ambao mimi nakutana nao. So technically hao watatu mimi ndo ambao najua nakula bata every time they get the chance. Wanakula bata like nobody's bees. Oya, nimesahau na Gigy Money.
Gigi naye anaanzaje
Anakosaje?
Anaanzaje kosa Gigi kwa mfano?
kukosa? Anaanzaje?
Oya.
Anyway, it was a very beautiful Friday. Kwa kumalizia tunaambia nini mafans na Instagram na unapatikanaje na kusubscribe?
Management. Okay, video ya roho yangu sasa hivi tayari iko YouTube, so unaweza kuangalia King Sure featuring Jmo, subscribe mchongo pale, kwa sababu account ambayo naweka video sasa hivi ni account yangu mpya ambayo itakuwa inahusiana na muziki tu.
Management.
So unaweza kuangalia pale, lakini ukiona ni ngumu, ingia kwenye Instagram yangu @kingsure1, moja ya namba kwenye bio, unadondoka afu unaangalia video.
Naam.
Nice one.
Sisi tuna sign out na ile video ambayo imeshinda kwenye video battle kwa siku ya leo ni hapa. See you guys on Monday.
This one.
We love you.
Limemkuta pele,